Yes, ni kikosi cha mnyama Simba katika uwanja wa mazoezi wakijiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Polisi Tanzania. Of course ni moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana mara baada ya kufanya vibaya katika mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate pale Babati. This time around wameingia katika dimba la mazoezi kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri, kuhakikisha kila kitu kinakaa vyema kwa upande wao. Tunafahamu vizuri targets za Simba this season of course ni wana mipango mingi sana na mipango mingi sana mizuri ambayo wana mipango mingi sana mizuri ambayo kimsingi ni sehemu ya mapambano, ambapo kimsingi ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kikiimpress, kimekuwa kiki, naam, yes, huyo ni Jean Charles Ahoua, nyota wa Simba Sports Club mwenye uwezo mkubwa tu wa kuchezea mpira. Ni kikosi ambacho kina malengo mengi sana, ni kikosi ambacho of course kina matumaini makubwa na kina matarajio makubwa mwaka huu ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Tunatambua vizuri obvious kwamba Simba Sports Club inahitaji ubingwa wa shirikisho shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club wanahitaji ubingwa wa shirikisho Tanzania bara, I mean, shirikisho CRDB Bank. Simba inahitaji ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania. Of course wanahitaji ubingwa wa vitu vingi of course wa namna nyingi sana, lakini so far au honestly speaking ni kwamba ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo inajiandaa vizuri, ni timu ambayo inafanya vitu vingi kwa usahihi, ni timu ambayo mpaka kufikia wakati huu manake hizo targets zote ambazo ziko mentioned wanaweza wakazifanya. Ni targets ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikafikiwa malengo ikiwa tu hawatopoteza focus yao, kama mashabiki wataendelea kuisupport Simba, kama mashabiki wataendelea kutoa support kwa Simba, lakini kama of course watakwenda na upepo ambao wako nao ama wanaopelekewa na wapinzani wao Young Africans wa kuwatoa lelini, basi safari yao ya kuweza kuvipambania hivyo vikombe vyote vitatu vitakuwa vimefikia tamati. Vitakuwa vimefikia tamati kwa mantiki ya kwamba hapana shaka na hakuna ambaye afahamu ya kwamba.